Ulikuwa usiku mrefu kwa mwanamke huyu kutoka kijiji cha Silango, Etare, kaunti ya Samburu, usiku wa maumivu. Yeye na wanakijiji wenzake walisherehekea nyama ya ng'ombe aliyekufa. Na huku maumivu yakimzidia, aliamua kufika hospitalini leo asubuhi ambapo watu wengine zaidi ya 80 walikuwa wamelazwa.
Karibu hata watu karibu zaidi ya 100 kwa sababu iko wengi tena bado hata kuchukua hospitali na bado ugonjwa tu.
Most of them are now stable and we are planning to discharge most of them this today.
Kisima kuna wagonjwa 32 na pia Suguta iko wagonjwa 40.
Ng'ombe huyo alikuwa amedungwa chanjo kabla ya kufariki. Na idadi kuu ya waliolazwa kutokana na nyama yake ni kina mama na watoto, wengi katika zahanati ya Suguta na Kisima, ila wengi bado wanaugua kutoka nyumbani.
Kwa Wasamburu ng'ombe hata ikikufa, hata ikiwa imedungwa shindano, wakati mwingine huwa wanakula na wanasema hakuna shida wanapata.
But we have sent a team of health specialists, the public health department, lab, so that we can be able to know what was really the cause, whether there were expired drugs being administered to the animals or there were also other infectious diseases.
Idara ya afya katika kaunti hii sasa imelazimika kuweka kambi katika kijiji hicho ili kuleta matibabu karibu. Ndicho kisa cha hivi punde kujiri kuhusu chakula kinachokisiwa kuwa na sumu. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.